Mimi nachotaka nirudishie tu nyumba yangu, biashara, gari abaki navyo, kwa sababu najua kitu cha moto kinaondoka kwa moto tu, cha moto kinaundwa kwa moto.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Apokee simu yangu, apokee simu yangu.
Apokei, afu bado umemsave lovely sister. Sasa
Yani ni ndugu yangu wa karibu kabisa.
Sasa unaweza kakata mama. Nani Epo, kwa upande wako, mara baada ya kuona sasa mama anahangaika na hili jambo, before hujamshauri kwamba afike hapa ili tuweze kumkutanisha na huyu anayemkimbia. Yani kwa upande wako ulikuwa unalichukuliaje jambo hilo?
Kwa upande wangu mimi, yani mimi mwenyewe linaniumiza. Kwa sababu hakuna kitu kinauma kama unaona wazazi wako wanaanza chini pamoja, afu wanafika juu, mtu from nowhere tu anakuja anapewa vitu kirahisi. Mi pia kwa upande wangu linaniumiza kwa sababu nilikuwa naona mamangu anavyohangaika na anawaona wanavyohangaika. Ndio maana nikasema hili jambo lazima nilifikishe kwako, kwa sababu kwa maisha ya kawaida hakuna baba anayeweza kutoa mali kwenda kumpa mtu kirahisi. Yaani kwa mimi ninavyoona na kwa jinsi ninavyomjua babangu, lazima huyu mwanamke kamteka akili. Baba asingeweza kumpa mali kirahisi rahisi hivyo.
Kamteka akili yani kwa maana ipi? Ungetuweka wazi.
Yaani hapo lazima wewe si unawajua wanawake wa Kiswahili.
Ushirikina, ushirikina.
Lazima ametumia ushirikina wote kumteka akili.
Mimi mume wangu namjua na nipenda sana mimi.
Kwa sababu baba sisi tunamjua, kwa nini asingeandika jina la mama au akaandika jina langu au akaandika jina la mdogo wangu? Kwa nini kamwandika yule? Wakati baba kikitokea chochote anatushirikisha.
Unawezekana kuna vitu vinafanyika.
Lazima ndio kamwekea baba, yani lazima, yani kwa akili ya baba ninavyomjua, lazima kamteka akili.
Sasa katika kupambana kumtafuta kipindi chote ambacho mlikuwa mnatamani kukutana naye, mama, hitaji lako la kukutana lilikuwa ni lipi? Kuongea naye tu au ulikuwa na nia mbaya? Isije nikawa napambana hapa, kumbe nia yako sio njema, mchelewe kuwa na mguu wa kuku nyinyi.
Hapana, hapana. Kipindi namtafuta mimi, nilikuwa namtafuta katika hali ya ustaarabu na ukawaida, kwa sababu yule ni ndugu yangu mimi.
Kwa hiyo unataka umueleweshe.
Nilikuwa hata nikiwa naongea naye kwenye simu namuomba Priscilla, wanaume ni mashetani. Mwanamme ukijirahisi, hata babako mzazi ana uwezo wa akaja kujuta baadaye, tayari ameshafanya lile tendo, kwa sababu ile hali inapomfikia anakuwa na ushetani, utu tena unakuwa haupo. Najua labda shetani alimpitia au labda ulikuwa una shida namna moja au nyingine. Fanya kwamba ulikosea, alafu futa kama kijatokea kitu. Naomba uachane na mume wangu. Nilikuwa namtumia message, naomba achana naye, niachie mume wangu nilikotoka naye, huyo ni sehemu ya moyo wangu, nilikotoka naye mpaka hapa nilipofikia. Unafahamu,
Miaka 20 kwenye ndoa.
miaka 20 kwenye ndoa. Kiukweli kwa kipindi kile nilikuwa nimepaniki sana, lakini kwa hiki alichofikia stage mpaka kutoa baadhi ya vitu vyangu, baadhi ya vitu vyangu ameenda kumwandika jina yeye Priscilla.
Kumwandika jina. Kumwandika jina.
Mimi nisingemshirikisha mwanangu, mimi nisingeajua, kwa sababu mimi nilikuwa nalia na wivu tu kuchukuliwa mume wangu. Mtoto alikuwa na uchungu, na kumbe mali tulizokuwa nazo akafuatilia, mwisho wa siku akaja kugundua hilo. Sasa mtoto ndo amekuja juu kuliko hata mimi mama yake.
Sasa kwa upande wako Epo, wewe ulijuaje kwamba labda eti kuna mali zimeandikwa jina la mchepuko? Ulijuaje yani kwa upande wako?
Mimi nilijua kwa sababu katika harakati zangu za kufanya uchunguzi, kwanza kuna siku Priscilla aliposti kitu kama unavyowajuaga wa dada wa mjini. Ilo alipoposti picha yake akaposti na location. Location aliyoiposti ni location ambayo baba sisi katuaga anasafiri anaenda kazini.
Ambapo aliposti ni wapi? Ni ndani ya nchi au nje ya nchi?
Walikuwepo Zanzibar
Kwa hiyo baba aliaga anaenda Zanzibar kikazi.
kikazi. Alafu baada ya muda mfupi, tuseme baada ya siku moja, maana baba aliondoka usiku wake, tuseme mida ya jioni. Siku ya pili yake mchana ndo nikaona posti ya Priscilla. Kaposti kabisa pale, kaposti kabisa afu yupo Zanzibar. Kwa hiyo mimi hapo kwa akili yangu tu nikajua, kwa sababu mzee kasema anaenda Zanzibar na yeye anaenda Zanzibar, na Priscilla sio kawaida yake kwenda Zanzibar, ameenda kufanya nini? Mimi pale nikaendelea na uchunguzi wangu. Mwisho wa siku kuna mtu ambaye pia anapendaga kuongozana na baba, ndo nikamuona Tuseme yani kama ndio hivyo unavyojuaga mtu akishakuwa na hela mjini lazima unakuwa na chama.
Yaani ni chawa.
Nikamfuata ule mkaka nikamuuliza, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, naomba niambie, mimi nitakupata kiasi cha hela. Yule kaka akakubali akaniambia, lakini nikikwambia usimwambie mtu yoyote. Hata mama yako usimwambie. Nikamwambia mimi siwezi kumwambia, wewe niambie tu mimi. Nikamwambia kwa sababu mimi na baba tunapatana, siwezi kufanyaje kuwagombanisha na mama. Wewe niambie tu nijue. Nikishajua mimi si mtoto wa kike, nitakaa kimya. Akaniambia, na unavyojua mtu akishaona hela. Akaniambia ukweli. Yule mwanamke ni mwanamke wa babako na Zanzibar kaenda naye. Na akasema hapa ninavyoongea wako kwenye process ya kubadilisha hati ya nyumba, ampe ile nyumba nyingine
Ambayo nyumba ipo eneo gani?
ambayo nyumba ipo Tegeta.
Na kitu gani kingine labda ambacho ulihisi au uliona anapewa hivyo katika vitu ambavyo unasema ameandikishwa yeye?
Kwa sababu yule mkaka anavyoniambia, anasema licha ya kumpa hiyo nyumba na kuna baadhi pia ya biashara ameshaanza kumuonesha kusema asimamie. Yaani ina maana kamtoa yule mtu wa kusimamia, muda mwingine anaendaga huyo Priscilla kusimamia, ila sisi hilo tulikuwa hatujui. Huyo rafiki yake ndo katuambia.
Lakini nyinyi bila shaka ni Wakristo mama, si ndio?
Si Wakristo.
Sasa Wakristo ataruhusiwa kweli kwa hata mke wa pili kwa kama anamweka karibu hivyo?
Haiwezekani.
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 Kwa hapa mama, usongo wetu mkubwa ni kumtafuta Priscilla na kuhakikisha kwamba anafika au na kukutanisha naye, si ndio? Lakini katika njia ya usalama, si ndio mamangu?
Kama atakuwa yuko tayari. Ningemwomba tu aje
Mimi sio kwamba nitamwambia kwamba njoo kutane na mtu fulani, hapana. Mimi nitafanya mbinu zangu. Yesu anatumia ndumba hivi kumloga mzee. Na mimi pia ninatumia ndumba fulani za kuwaita watu.
kabisa yani.
Kwa hiyo yani ninaweza nikamuita hapa akafika. Inawezekana, sisemi kwamba ni 100% au tukajua ipo wapi, tukapambana akafika. Je, ni kwa usalama tu? Yaani sitotamani kwamba ifanyike kitu kibaya kwa jina langu au mbele yangu, hapana. Mimi nafanya kitu kwa nia njema. Ni kwa usalama, ni katika kuongea naye tu.
Hivi unavyoniona mimi kweli naweza nikafanya kitu chochote kibaya?
Nihakikishie mamangu. Mama, mapenzi yanaumiza, haya yanalika.
Siwezi, hapana. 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 Yule kwanza ndugu yangu.
Hapo naona nihakikishie. Sawa, hapo naona nihakikishie kabisa ni katika usalama, na ndio ulinitafuta.
Mimi nakuhakikishia, ndio maana nimekuja hapa nimemleta mama, ni kwa usalama, kwa sababu namjua mamangu, sio mtu wa ugomvi, sio mtu wa kutukana, ni mtu wa kusali. Ndio maana nikaona bora nimlete hapa, wewe uyamalize. Lakini mamangu hawezi kufanya fujo wala hawezi kufanya ugomvi wowote. Na kuomba wewe mwite tu hapa tuyasuluhishe haya mambo.
Sasa namuhitaji hapa. Maanake hana shughuli yoyote, ni dada tu wa mjini.
Ni mdada wa mjini, wewe ukimuita pesa unapomuita lazima atakuja.
Ile kazi kuiba wanaume za watu tu.
Kumbe ndo kazi yake.
Sasa kumbe nisemeje?
Kuna mama mwingine amemwibia mwanamke wake, yaani mwanaume wake.
Kwa storia, wakati mimi niko naye katika urafiki, alikuwa anatoka na mume wa mtu. Lakini nilijitahidi sana kumsema na kumwambia bwana achana nayo, haya mambo sio.
Kumbe hajaanza leo. Tafuta mume wako.
Kumbe namkataza achane na yule, Mungu amjalie apate wa kwake. Kumbe ndio nilikuwa namwambia kwamba achana na huyo, chukua wangu.
Da.
Hiko ndio kinachoniuma zaidi.
Pole mama, pole. Tunafanyaje hapa? Yeye anaishi wapi, maeneo gani? Eti huyo Priscilla anaishi maeneo gani?
Mwanzoni alikuwa anakaa maeneo ya Goba nasikia. Baada ya kuanza mahusiano hayo na mzee, nasikia anakaa sijui Mwenge, kati ya Mwenge au Mlimani.
Manake mzee wako ndo amemhamishia hapo kumtoa Goba.
Ndio kamtoa Goba kamhamisha kati ya Mwenge au Mlimani.
Sasa hapo mama, wewe hapo sijui itakuwaje. Tumuombe Mungu kama kweli nitafanikiwa, inawezekana nikafanikiwa. Nisipofanikiwa basi tutaangalia address yake. Lengo tukutane naye kwa amani, tuzungumze naye. Naomba namba yake mama yangu. Nijue hapa naongeaje naye ili nikutane naye.
Sawa.
Naomba namba yake mama, nitajie.
0754.
Umeikalili mama namba ya huyu?
Ni ndugu yangu nakwambia. Yaani rafiki yangu wa damu. Naumia.
Sawa, nitajie 0754
88.
Yeye hajasoma, labda hana taaluma yoyote au anajishughulisha na nini?
Huyu nilisoma naye shule ya msingi.
Yaani hajasoma inamaanisha taaluma labda ualimu nini?
Hajasoma.
Sasa tunafanyaje? Yaani hapa nawaza kwamba yani tunaweza tukatumia mbinu gani, kwa sababu nikiteleza kidogo ndo maana yake atajua kwamba nyinyi mpo na mimi, na hiyo sasa inaweza ikawa changamoto.
Yaani hapo nikwambie kitu, hapa njia ya kutumia. Kwa sababu ile siku na duka la baba anasimamiaga la ujenzi, we mpigie simu, jifanye wewe kuna vitu unataka, yani kuna mradi umeanzisha.
Duka la vifaa vya ujenzi.
Ndio anasimamia muda mwingine duka la baba la vifaa vya ujenzi la Mwenge. Kwa hiyo ina maana wewe ukimpigia jifanye unataka hivyo vifaa vya ujenzi.
Liko Mwenge sehemu gani?
Mwenge pale pale kushuka mpakani, achana na upande wa kuja sokoni, upande wa huku. Upande ule wa kushoto kule. Ndio
Manake ni hardware.
Ni hardware ndio, lazima tu atapokea simu.
Ah, sawa. Ngoja tujaribu hiyo. Ikishindikana jamani msinilaumu. Maana hapa tunajaribu, tunajaribu. Tunajaribu. Tunajaribu.
Halo.
Halo, habari yako?
Safi, mambo.
Salama, pole na majukumu.
Ah, asante. Shapoa, niambie.
Samani, nazungumza na Priscilla.
Yeah. Nani mwenzangu?
Ah, sawa. Naitwa Mr. Jackson Alex. Mimi ni mhandisi, yani engineer.
Yeah.
Nimetokea Dodoma na nimefika usiku Dar es Salaam.
Yeah.
Nimefika kwa ajili ya kufanya manunuzi ya vifaa vya ujenzi. Kwa hiyo kuna mtu hapa ndo alinipatia namba yako.
Yeah.
Akaniambia huyo mtu ana duka la vifaa vya ujenzi na anaweza akakuuzia kwa bei rafiki.
Sawa sawa, ni kweli.
Sawa. Kwa hiyo nahitaji vitu vingi sana manake kule tunajenga apartments. Halo?
Nakusikia kaka, ongea.
Kule tunajenga apartments ambazo inabidi zikamilike ndani ya miezi 6.
We bwana we.
Kwa hiyo nimepewa namba yako ina mtu hapa kwamba nikutafute wewe, unaweza ukanisaidia nikapata hivyo vifaa.
Sawa sawa, haina shida. Wewe uko wapi?
Mimi kwa sasa hivi niko Ubungo.
Uko Ubungo?
Ndio, lakini nilikuwa naona ninaweza nikaja kesho dukani, lakini tusipate nafasi ya kuongelea project ya hela nyingi kama hiyo. Kwa hiyo nilikuwa natamani tupate sehemu tukae na tuzungumze na nikutajie vifaa ninavyohitaji, nijue ambavyo unavyo na ambavyo una, ambavyo unaweza kunisaidia nikapata kwa mtu mwingine, then tupige hesabu nijue shilingi ngapi nikuingizie, afu kesho mimi nije kuvichukua tu, maana nina siku 2 tu za kuwepo hapa Dar es Salaam.
Okay. Kwa hiyo tukutane wapi?
Sasa sijajua Una muda sasa hivi?
Au nichague? Mimi hata sasa hivi nina muda. Wewe dili la hela ile mtangazaji kushangaa shangaa hapa sasa hivi.
Sawa. Wewe sasa hivi uko wapi?
Mimi niko maeneo ya Shekilango hapa.
Shekilango. Basi mimi nipo hapa Ubungo, nadhani ni karibu tu. Kama utaweza basi fika hapa Ubungo, hapa Ubungo karibu na kanisa la Gwajima hapa. Hapa ndani kuna mtaa unaitwa kwa Mwakang'ata.
Haya, poa.
Ukifika hapo basi nipigie. Nadhani sijui una mwanasheria, maybe labda unaweza kuja na mwanasheria wako.
Kwa sasa hivi sasa mpaka nimcheki kwanza.
Basi kama hayupo hamna haja, maana nilidhani kwamba labda utataka mambo ya mwanasheria na vitu kama hivi.
Wewe ngoja kwanza mimi na wewe.
Nilijua labda unataka kuja na mwanasheria wako na vitu kama hivyo kwa ajili ya uaminifu zaidi.
Hapana, mimi leo nitakuja mwenyewe tu.
Basi njoo hapa Ubungo karibu na kanisa la Gwajima hapa Ubungo Kibo. Kuna mtaa hapa ndani unaitwa kwa Mwakang'ata. Kwa Mwakang'ata. Kwa hiyo hapo Kwa Mwakang'ata hapa ndani.
Kwa Mwakang'ata.
Kwa hiyo ukifika hapa tuzungumze, maana ndo nimefikia hapa. Zeni tuone tunafika mwafaka gani na ili kesho nifanikishie kupata huo mzigo.
Haya, nakuja sasa, ngoja ni request hapa, nakuja sasa hivi.
Basi sawa, hamna shida, mimi nakusubiri, nipo hapa. Yaani wewe hata ukirequest hapa andika kwa Mwakang'ata Ubungo kwa Mwakang'ata hapa ndani.
Haya, poa, usijali kakaangu. Dili.
Ah, sawa sawa. Basi nakusubiria hapa.
Haya, poa.
Sasa isiwe Uswahili, maana unajua hivi vitu vinaenda kwa protocol.
Hamna, yani mimi dakika kadhaa tu nitakuwa nishafika.
Haya, sawa. Bana, hapa naona kama amekubali anakuja. Sasa sijajua kwamba anakuja kweli au naye ni mtoto wa mjini.
Atakuja, si amesikia swala la hela, atakuja lazima.
Kwani huyu inaonekana huyu ni mtu ambaye anapenda sana hela.
Sasa kama mpaka umefika tu unamchukua mume wa rafiki yako, sina waza hela muda wote.
Mama pole sana. Sasa kikubwa cha kuwaomba jamani, akifika hapa tuwe watulivu jamani. Nawaomba sana jamani. Nawaomba mama, nakuomba mama yangu. Akifika hapa uwe mtulivu, tuzungumze naye tu kwa njia ya kawaida.
Mimi siwezi kumfanya chochote. Najihakikishia na najiamini.
Epo akifika huyu naomba tuwe watulivu. Yaani usifanye chochote kile ambacho baadaye kitanifanya mimi nijutie.
Hamna, hatuwezi kumfanya chochote. Sisi tunataka tu aje tuongee naye basi. Hatuwezi kufanya fujo yoyote. Ndio maana tukaja kwako wewe.
E bana, sina uhakika kama atafika 100%, ila nadhani atafika kwa sababu amenithibitishia atafika, ili tuzungumze ili dili la ununuzi wa vifaa vya ujenzi. Mimi naitwa Ivan Oneseven, nikuombe usubscribe to my YouTube channel, na kama ikitokea hajafika basi tutawasha tena kamera na tutahitimisha, kwa sababu tutazima kamera ili tumsubiri tuone kama atafika au la. Tumombe Mungu jamani.
Maana alinioa nikiwa na miaka 25, sasa na 45.
Ndo ananipigia hapa, huyu ndo Priscilla anapiga. Sasa sijajua anataka kusemaje, mwisho kama ameahirisha. Halo?
Kaka vipi?
Ndio.
Nimeshafika hapo kwa Mwakang'ata.
Umefika eh?
Eh.
Ah, umevaaje?
Nimevaa gauni fupi zina maua mekundu na pochi ya kijani nimebeba.
Ah, upo kwa Mwakang'ata hapo mlimani au bondeni?
Hapa juu hapa mlimani.
Ah, basi sasa shuka na hiyo barabara inayoshuka huko bondeni afu tukutane hapo katikati, mimi nakuja kuchukua. Tutazungumzia tu hapa ndani.
Haina shida, wewe tu.
Ah, basi sawa, shuka na hiyo barabara mdogo mdogo utanikuta hapa mbele.
Haya poa.
Nimevaa shati la blue bahari.
Haya poa.
Ah, sawa, karibu sana.
Asante.
Haya. E bana, amefika mama. Sasa hapa kikubwa cha kukuomba na kuomba uwe mtulivu. Na kuomba sana epo. Na kuomba wewe ndo wa kumtuliza mama. Tuwe watulivu ili tuzungumze naye. Usije mkafanya kitu chochote ambacho kikanifanya nikajutia. Nawaomba sana tafadhalini jamani. Nawaomba. Sijui umenielewa hapo.
Sisi tumekuelewa, wala hatufanyi kitu chochote cha ajabu, wala hatutapigana sijui nini, hayo mambo hatuna. Sisi tunachotaka ni maelewano, tufike mwisho inakuwaje?
Basi sasa mama, naomba na epo muingie kichumba hapa. Msitoke tafadhali, tafadhali. Msitoke mpaka mimi ndo niwaite jamani. Nawaomba mama yangu, nakuheshimu sana na nakuomba mama. Ehe. Chumba hiki hapa tujifungie humo ndani mpaka mimi nitakavyowaita jamani. Nawaomba msitoke tafadhali sana, nawaomba jamani.
Sawa sawa.
Ah, sawa. Bana, mimi ngoja nikamfuate. Nikamfuate huyu mama. Sasa hii mic yangu kubwa anaweza akajua kwamba kuna kitu kinaendelea. Natamani nitoe hapa.
Kikulacho kinguoni mwako, yani rafiki yako ndiye adui yako. Kikulacho kinguoni mwako, yani mpenzi wako ndiye adui yako. Penzi konyo konyo mapenzi, mapenzi konyo konyo mapenzi, mapenzi konyo konyo mapenzi.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.